Mimi sikuwa na mpango wa kuongea hapa leo, lakini niwashukuru kwa niaba ya wakuu wa mikoa wenzangu, nawashukuruni sana kwa kuweza kufika hapa. Ninazo salamu za mkuu wa mkoa wa Arusha Mheshimiwa Mongella. Ilikuwa tunaye wote tumeongozana hapa, lakini amepata udhuru, lakini salamu zake zimefika. Si niliambiwa naongea kwa kifupi? Mimi si mnanifahamu? Mimi ukiniachia achia bila kunishika jezi huwa naongea ongea. Lakini basi niongee kidogo na hongereni sana. Mungu awabariki sana. Hivi Baraka, hapa Tanzania hakuna wamama wa kuoa? Ndio unatufanyia hivyo? Mimi nilikuwa nafikiri Tanzania wako wamama warembo. Baraka, kweli unatufanyia hivyo? Au ni huyu mama ndio alikusalula salula? Mama hongera eh? Hongera sana kwa kuolewa Tanzania. Huyo kijana ni mzuri, hata mbegu yake mzuri sana. Mi bahati mbaya sina mtoto wa kike, ningekuwa naye ningempa Baraka kwa sababu mbegu yake safi sana. Mama, usiwe wasiwasi, utapata watoto wazuri kwa huyu kijana. Mimi naomba kama mtaniruhusu kwa muda mfupi, sawa?
Sawa. Zungumza Nyerere.
Nchi yetu Tanzania ina wananchi. Hao wananchi wana dini zao, lakini nchi yetu haina dini. Kweli au si kweli? Ni watu ndio wana dini zao. Tanzania ina wananchi. Hao wananchi wana kabila zao, lakini sisi wa Tanzania kama nchi sio nchi ya kikabila. Kweli au si kweli? Lakini makabila si yapo. Mimi nitaka niongee kidogo na Baraka mambo kidogo kidogo kwa sisi Wazanaki, kidogo mambo tunayofanya, sawa?
Amen.
Kidogo tu. Namba moja, ukishaoa hakuna kuacha. Mimi nasikia hiyo inafanana na Wakristo. Sina Wakristo nasikia wanasema kilichounganishwa na Mwenyezi Mungu. Sisi Wazanaki tunasema ukishaoa hakuna kuacha. Kwa sababu hizi msije mkasema nimehamia Chadema. Unamwacha sasa, ulimuoa nini? Tunaelewana Baraka? Ulimuoa ili umwache. Sababu ya pili ni kwa sababu sasa wewe unataka ufanye kazi ngapi? Kazi ya kuoa ufanye wewe na ya kuacha ufanye wewe, wacha ubinafsi. Sisi Wazanaki tukishaoa wanasema unafanya fanya shughuli ya kimshinda yeye ndo anaondoka, akikumwacha hakuna. Tumeelewana? Pili, sijui sasa haya kwenye kanisani nakubalika, lakini mkoa wa Mara, kama wewe ni mwana Mara, wana Mara wenzako wanakuuliza wewe una wake wangapi? Kama una mmoja tunasema mwana Mara. Mwana Mara una mke mmoja tu. Kwani wewe Mwalimu Nyerere? Maana yeye ndiye alikuwa na mmoja. Sasa haya mengine hujasikilize tu. Angalia usije ukapata tabu. Hawa mama wa siku hizi. Mimi ni mwana Mara, mimi na mke mmoja tu. Mimi niliogopa asije akanikuta. Wa kwangu ni jaji bwana. Nafikiri angekuwa sio jaji na mimi ningekuwa nao wengi. Sawa bwana. Alafu wanasema ukiwa Mzanaki ukatai mtoto.
Unaweza ukaondoka ukaenda ukatembea miaka 5, ukirudi mama na baba wanakwambia mama huyu hakuondoka, muda wote ulikuwa unatembea alikuwepo hapa. Sasa ukimkuta na watoto watano, wale watoto kama alikuwa nyumbani, wale watoto ni wa kwako. Unaona? Niendelee nisiendelee? Nitaendelea siku nyingine. Leo ni mambo nizungumze kidogo, naomba niishie hapo. Asanteni, nashukuru sana. Mungu awabariki sana.
Sana makofi mengi na vigelegele kwake Mheshimiwa Makongoro. Unajua hizi fursa ni chache. Kwa hiyo MC kupata picha na Mheshimiwa Makongoro Nyerere, mkuu wa mkoa wa Manyara, si dhambi. Uongo kweli? Nipigeni na mimi basi makofi na vigelegele bwana. Sio? Sasa kupiga picha kwa mheshimiwa bwana.